Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika kijiji hiki cha Chalani, kijiji ambacho kiko katika eneo la Kaloleni, na tumerudi hapa kwa minajili ya kuja kuwapa shukurani watazamaji wetu wapendwa, hususan wale ambao waliweza kukisikiza kilio cha ustadhi wetu. Ustadhi wetu huyu alizungumza katika video zilizotangulia akasema ya kwamba yuko na wanafunzi hapa na wanafunzi wenyewe si Waislamu. Tukisema hivyo tunamaanisha ya kwamba wazazi wao si Waislamu. Tukasema ya kwamba wanafunzi kama hawa tutawahesabu kuwa ni mayatima, na akatuomba ustadhi tuwaletee wanafunzi kama hawa katika siku hii ya Idi angalau chakula kupitia mbuzi na mchele, na alhamdulillah tumeweza kulifanya hilo, na hatukuweza kulifanya hilo ila tumeweza kupitia kudra ya Mwenyezi Mungu na kupitia nyinyi watazamaji wetu wapendwa, huruma zenu na sikitiko lenu kwa watoto kama hawa au malaika kama hawa. Hatusemi kwa watoto kama hawa si Waislamu, bali watoto kama hawa ni malaika, hawajajua Uislamu ni kitu gani wala Ukristo ni kitu gani, isipokuwa tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoweza kuwaleta watoto hawa madrasa, kuja kupata chakula cha roho, kuja kupata ilmu, kuja kumjua Mwenyezi Mungu, na hata wazazi wao pia Mwenyezi Mungu awajalie wawe wenye kubadilika na kufuata mkondo au silsila hii hii ya watoto wao. Jazakumullah khair. Mwenyezi Mungu awabariki nyote ambao mwashirikiana na sisi katika kila project.
Tumeweza kufika Chalani kuwafikishia watoto wetu, vijana wetu ambao alhamdulillah wameweza alivyoeleza ustadhi, wameweza kutoka majumbani kwao kuja kufuata Uislamu. Wanakuja wanafundishwa alhamdulillah, na wazazi wao alhamdulillah wameweza kukubali.
Wazazi wao wamekubali.
Kwa hili ni kuonesha kuwa wameweza kuamini kuwa Uislamu ni dini ya amani, ni dini ambayo ina mafunzo mema. Kwa hivyo alhamdulillah, ili taka tumtie nguvu ustadhi wetu na tumpongeze kwa kusimama na kuwasimamia watoto. Na sisi pia alhamdulillah tumekuja kama walivyoomba wao, tumekuja waletea mbuzi na mchele alhamdulillah. Na yote ni kwa ajili ya uwezo wa Allah na nyinyi watazamaji wetu. Kwa hiyo msife moyo, hii ni kuwajulisha kuwa tayari tumewafikishia, na inshallah na wao pia wafurahikie Idi hii. Taqabbalallahu minna wa minkum inshallah.
Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin wa ba'd. Shukrani ni kwa Mwenyezi Mungu, kisha tunatoa shukrani kwa kusikia kilio chetu. Inshallah tunasema tumepokea kile ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewawezesha kutufikishia kwa kheri. Tunashukuru kwa kusikia kilio chetu na kilio cha watoto kama hawa ambao kwamba wako katika mikono yetu. Tunasema waumini sote ni ndugu, basi kile ambacho kwamba ni muhimu ni kusaidiana na kupatana katika udugu wetu. Tunasema wallahi tumepokea vile ambavyo kwamba tuliomba na tukavipata, miongoni mwapo ni mbuzi na kile chakula ambacho kwamba inshallah pia tumeletewa. Tunasema Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie na awafanyie penye uzito pawe na wepesi, na pale ambapo kwamba patakuwa pana giza paeke nuru, na Allah ajalie wema wenu kama huu upatikane ama uonekane katika wezani wenu siku ambayo kwamba haitomfaa mtu mali yake isipokuwa yule ambaye kwamba atamwendea Allah Subhanahu wa Ta'ala na moyo ambao kwamba umetakasika. Miongoni mwapo ni kule kutoa, iwe ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweka katika kivuli cha arshi yake siku ambayo kwamba kuna kivuli isipokuwa kivuli cha arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hayo mengi na machache tunaomba ama tunashukuru tukimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie kwa kuzidi kuwatia moyo ili mzidi kutukumbuka inshallah. Wabillahi tawfik wa hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.